Ambao kiuhalisia wameweza kuipatia sana movie hii na wamefanya vitu vikubwa zaidi. Okay. Katika sehemu ya 63 ya movie hii ya Dunia tunaweza kuona mambo mengi zaidi, ikiwa ni pamoja na Mati ambaye amekwenda kujifungia ndani akilia, wakati shangazi zake na baadhi ya ndugu zake wengine wakijaribu kumgongea aweze kufungua, lakini design kama hataki. Naruka kidogo katika kipande hicho then nitarudi. Tuanze hapa kwa Vai na Manyanya. Unadhani kwa nini Vai hataki kumpatia simu mume wake? Hataki mume wake aweze kujua alikuwa anaongea na nani? Na unadhani hivyo ndivyo inavyotakiwa ndoa iweze kwenda? Na kama sivyo, Vai unadhani alitakiwa aweze kufanya nini? Hata kama amegundulika kwamba alikuwa akiongea na mtu mwingine, nini alichotakiwa aweze kufanya? Nadhani lilikuwa ni tendo la kiungwana tu la kuweza kulifanya ili waweze kuweka mambo sawa. Lakini vipi kwa Manyanya? Style aliyoweza kuitumia kuweza kumlazimisha ampe simu kinguvu, unadhani inafaa? Iko vizuri? Na kama haiko vizuri, unadhani nini ambacho alitakiwa kuweza kukitumia kama mwanaume kuweza kuhakikisha kile ambacho kinafanya na mke wake kinadhibitiwa ndani ya familia yake? Unadhani nini alitakiwa kuweza kukifanya? It's okay. Movie ni tamu sana bwana. Mr. Manyanya ni totally ameweza kumreplace Mr. Kicheche ambaye alikuwa akionyesha makucha yake zaidi katika tasnia ya movie katika upande wa Baba Asma, Baba Asma Crew. Sasa hivi naona anaitendea haki sana vipengele anavyovishika Mr. Manyanya, anajaribu kuvifanyia haki. Kiukweli movie zao haziboi, hazichoshi. Okay, tunaruka tena hapo, tunakuja kwa bidada huyo hapa ambaye yeye ameamua kujifungia ndani kama ambavyo nimekuambia mwanzo, niliacha kidogo hiyo scene then nitaiendelea. Unadhani ndani amejifungia ili afanye nini? Kuna tukio gani ambalo linakwenda kufanyika kule ndani? Je, kuna sumu ambayo anajaribu kwenda kuinywa ama kuna nini ambacho anajaribu kwenda kukifanya? Na kwa nini watu wamgongee ashindwe kufungua? Okay, movie tamu sana. Vipi kuhusiana na mshangazi huu hapo ambao uko na kijana hapo? Vipi atafanikiwa kuweza kuking'amua hicho ambacho anakitaka katika episode namba 63? Lakini vipi kuhusiana na mwamba hapa ambaye yeye anampenda sana mke wake, lakini mke wake design kama anamchiti. Vipi mambo yatakwendaje? This is Dunia, movie kali sana, kali sana. Naruka tunakuja kwa mama yetu. Mama anaga mbambamba, amefanya kazi nyingi sana. Tulimuona katika familia ya Mzee Kicheche, lakini pia tulimuona katika Kibenten, sehemu ambayo alianza kuhit zaidi. Na yeye kama kawaida huwa anapenda kuwa na vitoto vidogo vidogo hapo. Yuko na mshikaji huyo hapo, ambapo mshikaji huyo kiuhalisia ni kwamba anampenda kwa sababu ya pesa tu. Sasa unadhani pesa zinaweza kusukuma upendo ama nini ambacho kitatokea hapo katikati yake? By the way, movie ni tamu. Utakayesema Dunia sio movie tamu, wewe una lako jambo. Out of kuwa tamu ni kwamba imekwenda katika episode nyingi zaidi. Sasa hivi tunatarajia kuona episode namba 63, kitu ambacho sijawahi kutarajia kukiona katika movie yoyote ile ya kibongo. By the way, watu wanafanya vizuri sana. Panapotakiwa watu kupewa maua yao basi wapewe. Kongole nyingi kwa Baba Asma pamoja na crew lake. Sijaona mtu ambaye amediliki kuweza kumwangusha. Kila kitu kinatoka kinakwenda kama kilivyopangwa, yani bumper to bumper. Tunatarajia kuona movie kali zaidi katika episode namba 63. Jambo la msingi ni kuwaomba tu wadau waendelee kuwa pamoja nasi na waendelee kutushika mkono. Haya tuliyochambua kidogo inapatikana katika channel ya Baba Asma katika movie inayokwenda kwa jina la Dunia. Nenda kaitazame. Ukishaitazama utatuambia hiki ambacho tunakwambia, kama kuna sehemu ya kuweza kuboresha, it's okay, just do it. Lakini kwa mapenzi zaidi mpe support kwa kusubscribe, then rudi kwetu tupe support ya kusubscribe, like, share na kuturn on notification. Hii ndio channel pekee ya kukuletea chambuzi mbalimbali za movie na makala za maarifa. See you the next time.